Kirasmi meli kwa shule ya Noosukuro katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi sasa.
Challenge imekuwa mingi, wakiwacha mbuzi, mbuzi naibwa kwa sababu mtu anaona area. Tuko na wanafunzi ama watoto wenye wamesha kamatwa na mamba, wamesha umwa na nyoka, na pia hata pia kuna wenyeji tu hapa pia Hippopotamus ameumiza hawa. Kwa hivyo hawa wanafunzi wako tu area hii, lakini ni ile tu sasa wanashughulikiwa, wameandikishiwa mabarua zao kwa mambo ya KWS, mambo mingi wamefuatilia. Wache mbuzi akimbia akuja afukishe mtoto yake. Sasa akiwacha mbuzi, mbuzi naenda huko. Akijaribu kukimbia, akijaribu kuchelea huko, anasikia mtoto pengine amekuwa na stress kwa sababu amekosa mwenye anafugisha. Kwa hivyo sasa at least tunaona mambo hawa iko sawa kabisa. Sasa hii tunashukuru.
Watoto watasaidika na hii meli. Watoto wabebwe kwanza, sisi wazazi tubaki nyuma. Sasa hii ni heshima na hii ni busara kubwa kwa watu wa Noosukuro. Kwa upande wa mama, mama anajifungua wakati yeyote hapa hivi, lakini hakuna kenye anapitia. Lakini sasa hivi sababu tumepata hili meli, mimi naona sasa kama tuko sawa, karibu tusawazishwe na watu wengine, lakini tulikuwa sasa kitu ya kubeba. Lakini sasa kama hii meli imeingia, mimi naona kama tuko bura la heri. Walikuwa wanapitishwa na sasa hiyo ilikuwa risk wakati ya mawimbi. Unaona sasa watoto wako wako katika mahangaiko. Kwa hivyo sasa hata hawa watoto watafaidika kuwekwa na kubebwa mpaka kule kona huko. Alafu asubuhi wanarudishwa tena.